Mganga atapeliwi.
Najua.
Ukinitapeli usiponipa hela yangu na kutoa kishipa cha jelo, kitakukuta kitu na kutoa kishipa cha jelo ukahangaike nacho.
Sasa masuala ya vishipa tena.
Mama. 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 Chaka! Chaka! Mama. Mama, umepatwa na nini jamani? Chaka! Mama. Mama. Mama.
Oya.
Mama.
Kafanya nini Bimdashi?
Mama. Njoo muone mama. Chaka, njoo nisaidie.
Oya sikia, kimepata nini wewe?
Mimi sijui. Mama.
Bimdashi.
Mungu wangu. Mama.
Wewe sikia. Lazima hii michezo ya wale watoto. Sikufichi sisteri, ni watoto wale. Wewe sikiliza, nisikilize mimi. Sikia. Toka, njoo. Njoo, nisikie mimi njoo.
Mama, umepatwa na nini mama yangu?
Nilijua. Nimekuambia hiyo mchezo ni watoto wako wale.
Umepeleka wapi mama yangu jamani?
Ndio maana nikakunong'oneza humu ndani kwamba mchezo waliocheza kwa mume wako, kwa mdogo wako, kwa yule mtoto ni haya.
Mama.
Nijua tu tukiacha mgongo tu hawapo ashamchukua.
Mama yangu jamani, umempeleka wapi mama yangu jamani? Mama yangu jamani, umempeleka wapi jamani? Mwenyezi Mungu.
Sasa unalia mimi michezo nishaizoea tayari humu. Tayari hapa najua nafuata mimi, wewe wa mwisho mwisho, yani wewe ndio jambazi kuu yani Anodi.
Mimi nazidi kukumbuka jamani. Mimi jamani nazidi kukumbuka jamani, mamangu umempeleka wapi jamani?
Nimepata taarifa umemuua mchawi mwenzangu. Ina maana umekuwa msaliti?
Mimi si msaliti. Mimi nilikuwa nataka kiti, nilichokitafuta nimekipata.
Lakini hicho kiti kina masharti yake. Wewe ni nani katika ukoo wake?
Mimi ni mtu katika watu, na usichokijua nataka fimbo zenu zote za kichawi nimiliki mimi.
Tamaa yako hiyo itakufikisha pabaya. Na hii fimbo yangu haichukuliwi kirahisi kama ulivyotegemea.
Hata mwenzako aligamba kama hivyo, Hatimaye nikachukua fimbo kirahisi sana. Kwa hiyo nategemea kuchukua fimbo kirahisi sana kutoka kwako. Alafu tutaona kati yangu mimi na wewe nani mjanja.
Mimi ni kaka kuona, ninaojua vifo vya watu. Unajua wewe utakufaje?
Mimi sijui nitakufaje, na nikitaka kujua nitajua tu.
Utajuaje?
Naomba uniambie kifo changu kipo kwa nani?
Kifo chako kiko kwa Satani. Kiko kwa Satani.
Nilikwambia malipo ya ubaya ni ubaya. Unaona sasa yaliyokukuta.
Baby, naomba unisamehe, nisaidie, sitarudia tena.
Feni, nani amefungulia? Mbona vitu vyote nilizimisha hivi? Na kwa nini wake ghafla?
Amina. Amina.
Na hizi damu ni za nani? Au dada mimba imetoka? Na kama imetoka mbona hajaniita? Hapa kuna tatizo.
Chaka. Chaka. We Chaka wewe.
Amina.
Unala nini saizi mchana?
Sister, vipi?
Safi.
Nimeota ndoto mbaya kishenzi yani. Sasa kwanza na maongezi na wewe.
Maongezi gani? Chaka, nakusikiliza.
Unajua najaribu kukufikiria lakini sikupatii majibu. Najaribu kutaka kuzungumza, nashindwa nizungumze vipi ili tuweze kuelewana, au kile utakachonielewesha pengine nikakuelewa vile nitakapotaka kuzungumza na wewe. Sasa inanipa wakati mgumu, sijui nianzie wapi kuzungumza. Lakini nikikutazama the way ulivyo, unavyoonekana na mambo ambayo yapo, naona ni vitu very different. Kwa sababu nikikuangalia sura yako ilivyo ya upole na vitu ambavyo umeweza kuvifanya, kiukweli na kutafakari nashindwa kukutazama, ndipo napokuja kujua kwamba sura sio roho. Labda nikwambie kitu kimoja. Yale uliyoweza kuyaficha, ulijua umeyaficha, sasa yapo kwenye nuru. Kila kitu najua ulichoweza kukifanya.
Kitu gani iko Chaka?
Kwa hiyo ulihisi yani ni giza, yani umeficha. Nisikize nikwambie sister. Kuna msemo wa henga huwa wanasema, kaka kuona kishaona jua kuna jambo kaona. Na kaka kuona kisha kuona jua kweli kakuona, kwa sababu kaka kuona huwa anaona.
Sasa umeona na kaka kuona, alafu yametufikia sisi wakina kaka kuona ambao tunaona. Lazima uambie ukweli kwa sababu umeonekana. Hivi ulivyokuwa unatoa hiyo mimba na kudumbukiza watoto chooni na kwenye visima, ulikuwa unafikiria nini ambacho kwenye ubongo wako ulikuwa unakifikiria?
Chaka, yale yote niloyafanya sio kwa ridhaa yangu na wala mimi sikupenda, ila ni ujana. Lakini pia rafiki zangu walinishawishi na wakaniambia hamna kitakachotokea. Mimi sijategemea kama tungefikia mpaka hapa tulipofikia.
Nisikilize, ukiniambia kwamba ukujua kwamba ujana sijui bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi, ndugu yangu siwezi kukuelewa. Iko hivi, kila unachokipanda ndicho unachokivuna. Haya yote ambayo unaona yametokea ni matokeo na ni mavuno ya kile ulichoweza kukitengeneza we mwenyewe. Kinyago ulichoweza kukichonga, ndugu yangu, ndio hicho hicho ambacho leo kinakutisha, na ni bora kikawa kinakutisha tu, hicho kinyago kimekuwa ni kiuaji.
Chaka, haya yote umeyajuaje?
Ngoja nikwambie kwa kifupi, mimi niko na bocho, namaanisha pacha. Muni wangu tunafanana hivi hivi, anaonekana kontawa. Sema utofauti wangu mimi na yeye, yeye mshirikina, mimi sio mshirikina. Yaani yeye mchawi, mimi sio mchawi. Hapo ndio tofauti, mimi muuni. Afu yeye anavaa madude mekundu mekundu, anafanana kopi kopi na mimi, anaitwa Sayuni. Kanchana kila kitu. Tabia ulizozifanya sisteri kiukweli ni aibu. Yaani hata ingekuwa tuna uwezo kutoka hapo nje, mimi kiukweli ningekushtaki na kukuchukulia sheria kwamba ulichokifanya ni ukatili wa hali ya juu. Hivi kwa mfano ungewazaa hao watoto ungepungukiwa nini? Mshikaji wangu watoto wanne, unachomoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Au una roho ngumu. Yaani haki ya Mungu wewe una roho ngumu. Yaani wewe una roho ngumu. Yaani kama ni jeshi basi ni wale Vietnam. Ah, mshikaji wangu una roho ngumu. Yaani wewe kufanya mambo kama hayo. Labda usichokijua kwamba Mungu anapomleta mtu wake hapa duniani, ukumbuke kabisa anamleta na sahani yake. Hivyo wewe unaweza ukajihisi kama mzazi una fight, lakini Mungu huwa na chakula chake na riziki yake ambayo anakupa wewe, inapitia kwako na kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo usije ukajiona mimi ningezaa, ningepata. We vipi mnajidanganya eti sijui nikizaa huyu mtoto nitamlisha nini? Kumlisha nini, hizo ni sababu tu. Na mimi dua langu ndugu yangu, kama ningekuwa naona hivyo vitu, watu wote mnaotoa mimba mfe. Takataka. Yaani wewe sio mtu kabisa yani.
Hivi unadhani mimi nimefurahi mama yangu alivyofariki? Unadhani mimi sina maumivu mume wangu alivyofariki? Angalia mpaka mdogo wangu amekuja kwa nia njema tu kwenye nyumba kutaka kutuokoa, lakini naye ameishia humu ndani. Hivi unadhani mimi najisikia amani? Unadhani nina furaha tena mimi Chaka? Mimi najiona ni kama mkosefu, na mimi nilistahili sana kupata hiyo adhabu. Angalia, wamedhulika watu ambao hawana hatia, ambao hawajafanya dhambi hizo. Mimi ndo nilofanya makosa yote. Mimi naomba unisamee, naomba unisamee sana Chaka. Naomba uone namna gani unaweza ukanisaidia ili tuweze kutoka kwenye nyumba.
Sikiliza, wanasema hivi, mficha malazi kifo humuondoa. Sijui unaelewa? Alafu ndondondo si chururu. Alafu ukiendelea zaidi maandiko matakatifu yanakataza vitu unavyovifanya wewe. Lakini hata serikali pia inakataza vitu ambavyo umefanya wewe. Na ndio maana hata madaktari hawaruhusiwi kuchomoa hizo mimba. Sasa wewe, madaktari walihusika, madawa kienyeji alihusika, yani walikuwa ni chomoa chomoa ndugu yangu. Alafu bila kujua kesho yake hao watoto watakuhukumu tu. Maza zile ni nafsi zinazoishi. Watoto ingefikia stage wangekuhukumu tu. Yaani ingefika stage wale watoto wangekuhukumu kwa tabia uliyoweza kuifanya. Una roho mbaya.
Mimi najua fika nastahili kifo, nastahili kabisa kwa adhabu hii inayotokea, mimi nastahili. Lakini kwa nini wamefariki wazazi wangu ambao hawana hatia? Kwa nini amefariki mume wangu?
Chaka, naomba usiniache, naomba unisaidie. Uone namna gani unaweza ukanisaidia mimi niweze kutoka kwenye nyumba. Kama ni makosa mimi kweli nimeyafanya, lakini sijategemea kama mimi ningefikia hapa.
Sikiliza, hapa kila mtu ajitegemee mwenyewe namna ya kusurvive. Naona ndio kitu ambacho kimebaki. Wewe unajifanya jambazi kuu wa mwisho kufa, ila mimi kufa kirahisi siwezi. Sasa usitegemee msaada kwangu, usitegemee wala kuniita. Sijui Chaka nini kimetokea. Unatakiwa kila unachokiona mbele yako ukabiliane nacho. Don't call me Chaka, please. Shut up your mouth.
Sasa Chaka,
Chaka bibi yako.